Hapa nafasi hii na kusema kwamba nashukuru kwanza kabisa kwa kunisikiza wito wangu, kwa kuja kunisikiliza. Ni kama nashindwa kusema, yaani ni kama mwanajamii mwenzenu ambaye ni msanii na aso na pia napitia mambo mengi sana ambayo yananikabili katika maisha yangu. Nashukuru sana kwa sapoti zenu, pia naomba pia mzidi kunisapoti mimi. Mimi ni binadamu ambaye kama nyie, lakini kuna tofauti kila binadamu kutokana na maisha anayopitia na kwa tofauti sana. Mimi ninaweza nikasema mwanamke wa kwanza ambaye anapitia maisha tofauti, ambaye hata binadamu mwingine huenda hapitii kama ninapitia mimi. Na ukiangalia umri wangu na mambo ninayopitia ni mazito sana. Nitazidi kuelezea ipasavyo. Nikipenda kusema nachukua nafasi hii kwa kuongea na nyinyi ndugu zangu kwamba mimi nimewaita leo hapa. Kuwaita kwangu nyie, nataka kuongea na nyinyi ndugu zangu. Kama mnavyoona asuleni zangu, matatizo yangu ninayopitia ni mengi sana. Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye hajui matatizo yangu. Na kama kuna mtu atasema hajui matatizo yangu, atakuwa huyu ni mtu ambaye amezaliwa leo ambaye hajui mambo ya dunia. Mimi nimepitia matatizo mengi sana mbalimbali, na pia nazidi kupitia maisha mengi ambayo yananikwaza katika moyo wangu, yananikwaza katika muonekano wangu na taswira mbalimbali katika jamii. Nikipenda kusema leo hii kwamba naombeni mnisamee jamii, tuseme jamii na Tanzania pia, maana kuna watu wananichukulia mimi Amberrutty kama Amberrutty ni binadamu tofauti sana ambaye sifai katika jamii. Ningependa kusema kwamba mimi ni binadamu kama binadamu wengine, japokuwa napitia mengi, najua yote ninapitia Mungu kanipangia katika maisha yangu, na kwa kunipangia huku kusudio yake anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ananipangia nini mimi kiumbe chake. Lakini leo hii naamua kuweka wazi kwamba mimi nimekuwa ni mtu wa kupata matatizo kila leo. Maisha yangu kwangu yamekuwa ni historia ndefu. Ningeweza kusema toka utoto wangu mpaka nilipofikia kuwa na akili katika umri huu. Niseme kwamba furaha yangu imekuwa ni chache sana katika maisha yangu. Wengi binadamu wakiniona labda nipo kwenye mtandao wa kijamii na kuwa niko happy, lakini nafurahi nikiwa kwenye taswira ya uso, lakini kwenye moyoni mwangu nakuwa na majonzi makubwa sana ambayo yananikabili maisha yangu. Niweze kusema kwamba nikiwa mdogo nimepitia tabu nyingi. Kwanza kabisa niweze kusema kwamba mimi kama mimi sijanyonya vizuri ziwa la mamangu. Mamangu amekufa akiniacha nikiwa mdogo sana, maana hata sura yake sikubahatika kuiona mamangu na kumjua mamangu. Nimekuja kuijua sura ya mamangu kwa kuona picha tu kuonyeshwa na mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Sijaishia hapa, nimelelewa na babangu. Babangu lakini alikuwa na mke ambaye alikuwa ni bi mkubwa, aliishi na mimi kutokana na msimamo wa babangu kwamba ananipenda mwanae, maana tulikuwa tupo ni watatu. Anatupenda, mimi nilikuwa ni mdogo sana na ndugu yangu. Anatupenda kwamba mwanamke yoyote anaishi na yeye awe na upendo kwa watoto zake. Lakini namshukuru Mungu babangu kwa kupewa upeo mkubwa na kupewa imani nzuri na Mwenyezi Mungu kwamba kujua nini maana ya familia yake. Kwa kweli nilikuwa naishi vizuri, babangu alikuwa na upendo ni mzuri. Kama unavyojua maisha ya mama wa kufikia, ya atakupenda kama mtoto wake, lakini haitafikia 100% kukupenda kukuchukulia kama mwanao kukuzaa. Nikaa napitia tabu nyingi sana katika maisha yangu. Nimelelewa maisha tofauti, ni magumu sana. Nikaa hivi huku nikisoma shule za msingi, napitia maisha magumu. Umri wangu ni mdogo, lakini maisha ninayopitia ni makubwa. Kutokana sina mama mzazi, nina baba mzazi lakini Sina mama mzazi. Kwa hiyo mapenzi ya mama wa kufikia na baba tofauti, siwezi kufanania. Nimeendelea kuishi maisha kama haya, ndio nikasoma mpaka nikaishia la saba, nikamaliza la saba, nikaja kuanza form 1 mpaka nimekuja form 2. Kama mnavyojua nilishasema awali kwamba mimi nilishia shule nikiwa form 2. Kwa nini niliacha shule? Leo naweka wazi kwenu Watanzania. Niliacha shule nikiwa kutokana na maisha magumu. Yaani mzazi wangu pia alikuwa anapenda mimi nisome nifike mbali. Lakini mimi nikiangalia taswira kwamba hii shule ninayosoma siwezi kuendelea kutokana na yaani ugumu wa maisha ya mzazi wangu na ugumu wa mimi kuto kuweza kuvumilia kwamba maisha magumu huku nikisoma tu nikipata tabu. Shule nichanganye maisha ninayoishi siyaelewi. Kwa kweli nikaacha shule. Nilivyoacha shule nikaanza kuwa na akili timamu, nikaanza kupambana mwenyewe maisha yangu kama ilivyodia, nikaanza kupambana, nikawa napenda sana mambo ya urembo, nikapambana na mambo ya saluni, naenda kujifunza, nikaweza. Babangu alikuwa amechukia kwa sababu nimeacha shule, ikabidi nitenge kwamba wewe umeacha shule, mimi mwanangu sitaki. Kwa hiyo nikagombana na mzazi wangu. Baba hakuweza kuridhika kwa sababu mimi kuacha shule. Lakini mimi ikabidi nimwambie babangu kwamba naacha shule kwa sababu naona babangu huna uwezo wa kunisomesha mimi mbali kama wanavyosomesha watoto wa familia nyingine. Lakini naomba babangu nisamehe kwa hilo. Baba hakuweza kukubaliana na hicho kitu. Nikatoka mikononi mwake mzazi wangu, nikaanza mwenyewe kupambana na maisha yangu, sababu baba alichukia sana kutokana mimi simfati, sitaki kusoma. Ya nilivyotoka kwa mzazi wangu nikaanza kutafuta maisha hapa na pale, nikapambana tabu na shida kama hivi, napitia kuhangaika, kula yangu mimi najijua mwenyewe, maisha yangu mengine najijua mwenyewe. Yeah, of course. Nikaja kupata mwanaume ambaye akasema anataka anioe. Kikweli niliolewa. Nikaolewa, lakini umri wangu ulikuwa hujafikia ni wa kuolewa. Nilipoolewa, lakini baada ya kuolewa kufika kwenye hiyo kwa huyo mwanaume nilipitia maisha magumu sana. Mimi nilikuwa ni umri mdogo, yani ambaye bado sijatanuka kiakili kusema kwamba ninaweza kuishi na mume.
Ilikuwa kama miaka mingapi?
Ya, sitaki kutaja miaka mingapi, ni muda. Ya, huyo mwanaume alikuwa ananitesa sana, kwa hiyo akawa ananichiti, anaenda kwa wanawake wengine ambao waliokuwa umri wao, mimi ananiacha solemba. Kwa hiyo nikaendelea kupata tabu kwamba namuona anatoka anaenda chumba cha pili kwa mwanamke mwingine, mimi ananiacha hapa. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hayo, navumilia, naficha siri, siwezi kusema kwa watu wakubwa wote kwamba huyu mwanaume ananifanyia hivyo. Nikimwambia ananiambia shika kimya. Kwa hiyo nikaendelea kuteseka na yeye mwanaume mpaka nikasema mimi basi ibidi sasa nifunguke kwa wazazi na kwa wazazi wangu. Nilipotoa ukweli huu, kwa kweli wazazi wakafanya utafiti kupeleleza hilo swala, wakagundua ni kweli mimi nafanywa vibaya. Lakini kama unavyojua ndoa yetu za Kiislamu, mzazi anakuambia hapana, yaani ukishaolewa huwezi kutoka kwa mwanaume mpaka upewe talaka. Kwa kweli nikaweza kuvumilia, nikadai talaka mpaka nikapewa talaka, nikaachana naye yule mwanaume. Lakini niliachana kwa mateso makubwa. Ya, aliniacha kwa karani kubwa kwamba nilitupia nguo zangu nje. Nikafukuzwa kama mbwa. Nikachukua virago maisha yake yote. Okay. Baadaye nilipokuwa naishi na Davil, nikaishi naye kabla sijaweza kuolewa naye, nikasema kwanza ngoja nikupeleleze tuishi, tuangaliane tabia itakuwaje. Of course nimeishi naye kama tuseme miaka miwili. Davil akaonyesha ana tabia nzuri kwangu, ananipenda safi. Ninaposema naanza kupata furaha, nikajikuta kuna tatizo linatokea. Mume wangu huyo Davil akawa anaumwa, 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 nahangaika naye popote, kila tukienda hospitali homa haijulikani anachoumwa. Lakini nikaendelea tu kuvumilia kwamba sijui nini sasa TB wanagawa bure, lakini mimi nikapambana naye kwa maisha, maana mgonjwa wa TB hahitaji shida, hahitaji stress, anahitaji kula vizuri, hahitaji msongo wa mawazo. Yeah. Nikamuuguza Davil, baada ya kumuuguza Davil tumemuuguza, mwisho wa siku na mimi nikapata TB, akaniambukiza kutokana mimi nashare naye, nakula naye chakula, kila kitu tunashare. Na mimi muuguzaji pia nikaanza kuumwa, nikaambukizwa na TB.
Mama mkwe akawa anapambana na sisi kutusimamia sasa sisi. Kwa kweli tumeuguzana mpaka Davil alipokuja kupona. Mwisho wa siku tumekaa sasa tunasema Davil ameweza kupona, kwa hiyo sasa hata kukaa anaweza. Anaweza hata kusimama, baadaye mazoezi anafanya kutembea, anaweza kutembea. Mimi niko safi, dawa yangu zilivyokuwa nimetumia nikaa niko safi. Okay. Baada ya hapo tukasema sasa tunaanza kuwa furaha. Kwa hiyo mimi nikaanza kwenye masuala ya video vixen, kuhangaika masuala mengine kama vile nikaa na video vixen. Nimehangaika na video vixen, baadaye nikaja kutoka nimekuja kwenye music, yeah, of course. Baada ya kuingia kwenye music sasa sijakaa sawa. Tunaposema sasa hapa tunaanza kutengamaa sasa maisha yetu yanaanza kuwa mazuri. Yani nimeingia kwenye sanaa, labda nitakuwa niko happy, labda shida zile zote nilizopitia zitakuwa haziji tena katika maisha yangu. Ya, sijakaa sawa ni kweli kama mnavyojua nikapata tatizo kwamba vimeingia video chafu mtandaoni na husika naonekana sura yangu mimi kama hivi, watu nadhani wengi wanajua hilo kuhusu hilo. Mimi nikaripotiwa kwamba na mkuu wa mkoa kwamba nahitajika kituo cha polisi. Kwa kweli nilienda kama hivi kituo cha polisi kujipeleka mwenyewe kama nilivyoombwa. Kwa kweli sikutegemea kama nilivyotegemea, nikaja kwenye hatua mbaya mpaka nimekaa huko sento, nimetoka hapo baadaye nimeenda Segerea, nimepitia hivyo mpaka naendelea matatizo mengine. Mungu kanijalia nimetoka, tulikuja kuoana na Davil, kaja kunioa. Kunioa ya kama hivi tumesema basi sasa maisha yetu yanaweza kuwa kidogo na afadhali. Mwisho wa siku ikawa ni tatizo kwangu kwenye mapenzi tena. Davil kabadilika, kawa sio mtu tena, kawa chui. Alivyokuwa kama chui, mimi sikuweza kuvumilia, ikabidi niweze kutoka sasa kusema kwamba haya mapenzi mimi siyawezi tena. Ya kama ilivyodia, mtu yoyote hawezi kuvumilia mapenzi, kusalitiwa, kumuona mwanaume wake amebadilika. Kwa hiyo kama ilivyokuwa nikadai talaka, nikapewa talaka moja na kwanza kusepa. Lakini baadhi ya hivyo vitu vimetokea kwamba mimi ni mkosefu, nimekuwa mwizi kwenye maisha yake. Ya, nilichukua vitu vya ndani kwa sababu tumepambana wote baadhi.
Pole sana,
Kama inavyoadia, muda mwingine napitia komenti nyingi kwamba kuna binadamu wananiomba kwamba bora ningefa kuliko niwe hai hapa duniani. Hawapendi kuniona nikiwa katika hii dunia.
pole sana, pole sana, pole sana. Usilie Amber, pole. Changamoto hizo.
Ya, niweze kusema kwamba ya kama hapa ndugu yangu George na mke wake wao wananichukulia kama binadamu mwenzao ambao leo hii wanataka kushirikiana na mimi.
Jamani, kiukweli mwenzetu katika masikitiko ya, na labda nikumbushie kitu kimoja tu. Mara ya kwanza Amber anakuja na kuzungumza na sisi, kiukweli wote watu wengi sana tuna image tofauti sana inapokuja swala la Amber na mwenzake Davil, kwa sababu tuna mazingira ambayo yametokea mwanzo. Kiukweli mimi kitu ambacho kilinisukuma mpaka nikafikiria kutafuta njia ya kumsaidia ni utofauti ambao niliuona baada ya kukaa nao karibu. Mimi niliwapima kwa mara ya tatu kucheki userious wao. Kuja mara ya kwanza nikawasikiliza, mara ya pili nikawapa assignment ya vitu vya kufanya, lakini mara ya tatu userious ile na usikivu ambao kwa wananipa, especially zile assignment ambazo kwa nampa za kufanya, ndio kitu ambacho kilinisukuma kufikiria alternative. Unajua lazima tukubali jamani, sisi kama jamii tuna jukumu la kuangalia watu ambao tunaishi nao tutaweza kuwatengeneza vipi, kwa sababu kama huyu hatufai na huyu pia ni sehemu ya jamii yetu, nani ataweza kumtengeneza? Huyu ana ndugu, huyu ana familia, lakini pia na watu ambao wanamtegemea wako nyuma yake. Sasa kwa kuendelea kumsakama, kwa kuendelea kumtengenezea picha ambayo ni tofauti tofauti, especially kwa kumtenga, sidhani kama itakuwa ni solution. Kiukweli tayari sisi tumeshazungumza na watu ambao ni wataalamu kabisa, professional. Huyu ataenda Ushauri mmoja wa kisaikolojia. Ana mambo mengi sana ukizungumza naye, ana vitu vingi na vizito sana, umeelewa? Lakini kikubwa ambacho anakionyesha ni ile hali ya kukata tamaa, unaelewa? Kwa sababu anachojutia kikubwa ni kile kivuli ambacho kimetengenezwa, the image ambayo imetengenezwa kutokana na matukio, series ya matukio ambayo ameshayafanya. Kiukweli, kimsingi, bila kujali vitu anavyovifanya, of course changamoto ni nyingi na mtu hawezi kubadilika kwa mara moja, umeelewa? Kubadilika tunaamini ni process ambayo ina involve vitu vingi, watu ambao wanakusupport nyuma, msaada ambao unapata. Sasa kwa sisi
Mimi ningependa kusema kwamba naomba binadamu ambao wananichukulia kwenye jamii mimi sio binadamu kamili, au niweze kusema jamhuri ambayo inaweza inanichukulia mimi sio muhimu. Ningeomba kusema jamani, naomba support kutoka kwenu.
Nyanyua sura.
Naomba support kutoka kwenu kwamba naombeni mnisapoti mimi. Mimi bado ni msichana mdogo ambaye nina ndoto kubwa katika maisha yangu. Natamani nifike mbali, natamani niweze kutoka kwenye vikwazo hivi ambavyo nilivyokuwa navyo, na mambo mengi yananisibu. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyopitia na vitu vingine ambavyo vinavyoniumiza katika hii jamii. Ya, naomba niweze kusema mimi ni mkosefu kwa sababu binadamu wenzangu wote mnanichukulia mimi ni mkosefu, jamii inanichukulia, jamhuri pia inanichukulia mimi ni mkosefu. Ndio maana mpaka leo hii mimi nimeshtakiwa na kesi mahakamani. Na mpaka leo nahangaika na kesi yangu kutokana naonekana mimi ni mkosefu katika hii jamii, katika dunia hii mimi ndio peke yangu mwenye kufanya makosa, mwenye makosa mimi.
Kuombe msamaha sisi.
Haya, mimi naweza tu kusema tu ndugu zangu, naombeni mnisamehe. Naombeni mnichukulie kama binadamu mwingine ambaye wa kawaida. So sipendi, naumia kuona binadamu wenzangu wananichukulia mimi naweza kusema kama mdudu au kama mnyama, au jamhuri inanichukulia mimi kama mnyama, kama mdudu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.